Bana, karibu tena katika ChimnyengeOnline TV na hii hapa ite ChimnyengeOnline TV na mimi ni The Big Presenter Salvani Kanikani. Bana, leo tarehe 25 mwezi wa kwanza 2024 matokeo ya kidato cha nne yametangazwa, ambapo hivi punde Baraza la Mitihani NECTA wametoa takwimu zao za idadi ya waliofaulu na idadi ya waliofeli, na pia kwa mwaka huu ufaulu wa form 4, yani ufaulu wa kidato cha nne umeongezeka kwa asilimia 0.97. Wameposti kupitia akaunti yao Instagram kuandika kwamba taarifa ya matokeo ya mtihani wa taifa wa kidato cha nne na maarifa uliofanyika Novemba 2023 imetolewa na katibu mtendaji tarehe 25 Januari 2024. Sasa walianza kama ifuatavyo, wameandika utangulizi. Katika mkutano wa 158 uliofanyika tarehe 22 Januari mwaka 2024, Baraza la Mtihani la Tanzania liliidhinisha kutangaza rasmi kwa matokeo ya kidato cha nne, yani CSEE na maarifa yaliyofanyika mwaka 2023 Novemba. Usajili na mahudhurio. Mtihani wa taifa wa kidato cha nne. A. Watahiniwa wote. Jumla ya watahiniwa 572,359 walisajiliwa katika mtihani kufanya mtihani huo wa taifa. Aidha kwa wasichana walikuwepo ni watahiniwa 310,248 sawa na asilimia 54.21, na wavulana walikuwa ni 262,111 sawa na asilimia 45.79. Kati ya wahitimu 572,359 waliosajiliwa na kufanya mtihani wa shule huo walikuwepo ni 543,332, sawa na watahiniwa wa kujitegemea walikuwepo 29,027. Watahiniwa wa shule. Kati ya watahiniwa 543,332 wa shule walisajiliwa ni 529,596 sawa na asilimia 97.47. Waliofanya mtihani ambapo wasichana walikuwa 284,893 sawa na asilimia 97.19, na wavulana walikuwepo 244,703 sawa na asilimia 97.80. Pia watahiniwa 13,736 sawa na asilimia 2.53 hawakufanya mtihani. Kwa mpaka hapa tujue kwamba watahiniwa 13,736 wenyewe hawakufanya mtihani sawa sawa na asilimia 2.53 wenyewe hawakufanya mtihani kwa sababu labda waigilizia mambo kama hayo. Pia wakaandika kipengele kingine ni watahiniwa kujitegemea. Kati ya watahiniwa 29,027 wa kujitegemea waliosajiliwa wahitimu walikopo ni 25,629 sawa na asilimia 8 sawa na asilimia 88.28. Waliofanya mtihani ni watahiniwa 3,401 sawa na asilimia 11.72, na wengine hawakufanya mtihani. Mtihani wa maarifa. Jumla ya watahiniwa 10,953 walisajiliwa kufanya mtihani wa maarifa wakiwa wanawake 6,920 sawa na asilimia 63.16, na wanaume walikuwepo ni 4,033 sawa na asilimia 36.2 36.82. Kati ya watahiniwa waliosajiliwa, watahiniwa 8,630 walifanya mtihani wa maarifa yani QT, wakiwemo wanawake 5,343 sawa na asilimia 77.21, na wanaume waliofanya mtihani wa QT ni 3,287 sawa na asilimia 81.50.
Na watahiniwa 2329 sawa na asilimia 21.21 hawakufanya mtihani. Kwa hiyo tujue kabisa mwaka huu, mwaka jana 2023 Novemba, watahiniwa wale wa QT kujitegemea, watahiniwa 2323 wenyewe hawakufanya mtihani kwa sababu na sababu mbalimbali zilizokuwa nje ya uwezo wao, au pia walichiti na mambo kama hayo katika matokeo, sawa sawa na asilimia 21.21 wenye kufanya mtihani. Kwa hiyo mpaka hapo, ndugu mfuatiliaji wa ChimnyengeOnline TV, utakuwa umeona dira ya kwamba matokeo ya mwaka huu hapa 2023 ambayo imetoka leo tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2024 ya kwamba kulingana na takwimu ambazo wametuma wenyewe NECTA, basi utaona kuna ongezeko la ufaulu. Mwaka huu umepanda mpaka ufaulu wa asilimia 0.87. Huo ni umepanda kulinganishwa na mwaka jana, au sio bwana? Bana, hii ni kwa leo tu. Hii ni ChimnyengeOnline TV. Mpaka next time, next place, nasema hala. Asante sana, usisahau kusubscribe.
Pia unaweza kunifata kupitia Instagram na kunifollow. Unaandika Salvani Kani__Kani kama hapo juu unavyoona katika bio, andika Salvani_Kani_Kani. Mpaka next time, next best, nasema.